Wakaambiwa no problem, kaka na irizi yako, kaka na kimbaku yako, kaka sijui na kichako, kaka na mbeva rako, kaka sijui na majini kako, we kaa tu. Na tena wakarudi wakachukuliwa wakawekwa katika madhabahu ya Mungu. Sio kama mnanielewa? Na walipowekwa pale wale watu, ukimwambia neno la kwanza sasa hivi vile ninahubiri mambo ya madhabahu, hawataki kusikia kabisa. Hao mtu anatusumbua. Nitazungumza mpaka mwisho. Yule atakayekubali kutoka kwa miungu atoke. Yule ambaye atakayekataa, haya tutazika. Maana ile ni maagano yalifanywa. Mahali popote kuna maagano, wale waliofanya maagano yao wanaendaga mpaka miaka 100 na. Sio kama mnanielewa? Ukwa ni baboka kabisa. Iside benu mwana ndilikome kangongo kisha naoka na msenge kwake. Na ile msenge si kitu rahisi ile. Bwana asifiwe sana. Ukusha msenge hapana rahisi. Ukakulonda nago huu kwa sikira sishikwa dungwa na kindo na sindano ya mgo. Tashangaa. Ile msenge si kitu rahisi hivyo. Na wale watu ukifuatana na wao sana, unajua saa hii watu wanahubiri tu haraka haraka, na watu hawataki kuchimba madhabahu zile zinamaliza watu. Maana utanikuta niko na kola yangu, niko na tai, niko na kila kitu. Lakini ndani katika madhabahu za kwetu kulikuwa na waganga, kulikuwa na wachawi, kulikuwa na watu wa mbenge, kulikuwa na watu wa seso, kulikuwa na watu wa mmanga, na watu wale walienda mpaka kanisani na hawajakubali kusalimisha zile vitu. Bwana asifiwe sana. Sijui kama hapa ninarika